Jina langu ni Susan Natasha Lewis, ni mwigizaji kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie, ni script writer, ni nanakilisha sauti kutoka kwenye lugha za wenzetu kuingiza kwenye lugha ya Kiswahili. Pia ni MC na fashion designer. Niko kwenye filamu kwa miaka zaidi ya 25, na katika muda wote huo kiukweli, honestly, sijawahi kusikia tamko ambalo mama amelitamka juzi. Ni tamko ambalo linatia furaha, linaleta raha na linafikirisha pia. Kwa miaka yote hiyo sijawahi kusikia hata siku moja msanii yote wa Tanzania kutoka Bongo Movie anaenda Ulaya kwenda kusoma au ametafutiwa na serikali mahali kwenda kusoma. Sana sana tumefanya crash courses pale University of Dar es Salaam za muda mfupi mfupi tu, lakini kusema kwamba kwenda sasa kupata yale mafunzo kiukweli kabisa ya filamu hatujawahi. Lakini tamko la mama limenyanyua vitu vipya katika mioyo yetu. Limenyanyua kwamba kumbe filamu ni bora, kumbe filamu inaweza ikasomwa, unaweza ukasomeshwa na serikali, na mama mwenyewe anaenda kutafuta hizo nafasi. Hebu imagine ni furaha kiasi gani ambayo sisi kama tasnia tunayo. Tunasema mama, tunashukuru na tunakupenda. Na hii si kwamba marais waliopita hawakuwa na hii nafasi au hawakutaka au hawakutujali, lakini mimi nasema kwamba muda wa Mungu ni huu, wakati wa Mungu ni sasa. Kwa hiyo Mungu kwa hiyo rais wetu Mama Samia tunakwambia tunakupenda, tunashukuru, tuko naye na tunatamba na wewe. Tutaendelea kukuunga mkono katika kila jambo, na tunasema asante sana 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 kwa kile ambacho umetufanyia. Na kutoka na mama kuna vitu viwili. Hao ambao watapata bahati ya kusafiri na mama, kuna kujifunza kwa namna mbili. Unaweza kujifunza kwa darasani, lakini pia kujifunza kwa kuangalia. Kwa hiyo wanapokwenda wanaenda kupiga mswaki macho. Kwa hiyo macho yanapopiga mswaki, akili pia inapokea, tutakwenda kubadilika kama ambavyo Makuku amesema. Kwa hiyo mama, tunasema asante sana, tunakupenda na tuko pamoja na wewe. Na kama tamko letu linavyosema, kauli mbiu yetu inasemaje? Nikunong'oneze
Mtoni mwenzio. Mama tena.
Amina.
Hizi naitwa Asha Baraka, lakini nimeongozana na rais wa bendi ya Twanga Pepeta, ila mimi nitaenda engo mbili tofauti. Huyu atazungumzia bendi, mimi nitazungumzia filamu. Mimi ni producer kati ya maproducer wa zamani ambao tumeanza, lakini kitendo cha mama juzi kuzungumzia masuala ya kusafiri na wasanii nje kimetufungua macho. Wasanii wengi wamefurahia, nchi nzima imefurahia, kwa sababu haijawahi kutokea rais kwenye kadamnasi kubwa kama vile Mlimani City. Ni kwamba aliguswa na wasanii na ana lengo la kutaka wasanii wafike mbele na kuifanya industry ya film na mziki viwe vikubwa zaidi. Na rais wetu ukimwangalia anapita katika engo nyingi sana. Juzi alipita kwenye engo ya mpira wa miguu, uliona kila goli alikuwa anaweka pesa. Lakini pamoja na kuhamasisha mpira wa miguu, na unaona hizi timu kubwa ziliweza kufika mbele, lakini akaona kwa nini niende tu kwenye soka nisiende na kwenye sanaa? Kwa hiyo anaanza na film. Lakini mimi katika maproducer pia ni producer wa film. Nimesha produce sinema tatu: Watoto wa Mama Ntilie, Tone la Damu, na mimi ni producer ambaye nilimpeleka marehemu Kanumba mara ya mwisho kabla umauti haujamfika Uingereza. Lakini hii yote ilitokana na mapenzi, kwa sababu ukiwa unapenda kitu unasema nataka fulani afike pale. Kwa hiyo na mama anataka wasanii wafike pale, wasogee, watoke walipo. Kama walikuwa namba 2 waende namba 1. Hichi ni kitu kikubwa sana. Wasanii wote nchi nzima tutokee, tutoe kauli, tumsapoti mama. Na tumsapoti kila alipo. Mimi naweza kusema tumsapoti na hata kwenye kampeni zake. Sisi kama wasanii tumnunulie fomu, tuwe watu wa kwanza kumnunulia fomu ya ugombea urais. Kwa kitendo hichi ambacho ameonyesha juzi, tuende naye tena mitano tena. Lakini kwa kifupi, muda ni mchache, wasanii wako wengi na kila mtu anataka kuzungumza hapa.
Nazungumza tu kwa kifupi, tunamwombea kila laheri, maisha marefu, nguvu tele, aendelee kutuunga mkono kama anavyotuunga mkono, anavyotaka kuijenga nchi yetu ya Tanzania kwa kushika pande zote kwa ujumla wake. Mimi nimeishia.
Karibu Charles. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Charles Baba, ni kiongozi mkuu wa bendi ya Twanga Pepeta. Sitaongea sana na mimi nitajazia nyama kidogo, lakini pia ninasema pia asante kwa rais wetu mpendwa kwa kuwa toka nimeanza kuimba katika bendi na zaidi ya miaka 25. Na niliingia katika vinyang'anyiro mbalimbali kipindi hiko cha kugombea tuzo na nini, lakini tuzo zilizopita mwaka juzi nilipata heshima kubwa sana, kwa sababu kwanza zilikuwa za serikali kama bendi na mimi nikiwa kama mshindi, nikaambiwa bwana, kuna mzigo umetoka kwa mama, lakini mama hakutosha, akatuongezea tena kutulipia na bima ya afya, mafao. Mimi namshukuru mama kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa kama amenipa kwa mara ya kwanza kwa mimi nikisema nafsi yangu kwamba nimepata thamani kubwa kwamba kuona serikali yangu kupitia rais wetu mpendwa kabisa anatambua mchango wetu kama wasanii. Na kwa kuwa somo gani sana, mimi napenda tu kwa sababu ni mwimbaji, basi tumwimbie tu asante mama, lakini pia kama atangulia kusema mamangu Asha Baraka, tuungane na mama yetu katika kampeni, tumpe tena mitano. Kama taifa tunakutakia afya njema, wasanii tuko na wewe mama, bega kwa bega mama, tunakukubali, tunakukumbatia mama, tunakukubali, tunakupigania mama, tunakukubali Samia asante oh mama, asante Samia, asante oh mama, asante unayoyafanya, asante, maendeleo tunaona, asante, wasanii, asante, hospitali, asante, miundombinu, asante, Mama Samia, asante, rais wetu, asante.
Najulikana kama Mama Lola, pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya waigizaji Kinondoni. Mengi yamesemwa na viongozi waliotangulia, na mimi nasema tu kwamba nimsifie au nimshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa sababu amekuwa kipaumbele sana kwa kuangalia wasanii wa kona zote, kwa sababu hata sports ya football ni usanii vile vile. Lakini pia naomba mimi pia niende upande mwingine niwashukuru viongozi wa Bongo Movie, nikianza na Steve Nyerere pamoja na Chiki kwa kuliona hili na kuandaa huu mkutano wa waandishi wa habari. Na mimi naomba tu nisisitize kama alivyosema ndugu yetu Jimmy, msemaji wa waigizaji taifa, tunawaomba sana waandishi wa habari, ujumbe huu mpeleke pointi nzuri ambayo hapa hawa wanatasinia walichokieleza mkakinyoshe zaidi. Nawashukuru sana waandishi wa habari, bila nyie hatuwezi kujulikana. Asanteni sana.